Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media, asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Bwana, siku ya leo nimekuletea orodha ya makampuni ya kielektroniki 10 ambayo ni tajiri zaidi duniani. Katika ulimwengu wa leo hakuna mtu anayeweza kujitenga na vifaa vya kielektroniki. Watu wengi wanaamini kuwa vifaa vya umeme wanavyotumia vinaweza kuwasaidia kufanya kazi zao vizuri, na huu ni ukweli usiopingika kwamba vifaa vya umeme vinamsaidia mtu kukamilisha kazi yake kwa haraka na kwa ufanisi zaidi. Vifaa hivi pia vina sehemu kubwa katika mchakato wa maendeleo ya taifa na katika kuimarisha uzalishaji na uchumi. Hivyo bidhaa za kielektroniki zinaweza kuitwa kama sehemu ya msingi wa teknolojia ya kisasa. Kulingana na mauzo yao, ifuatayo ni orodha ya kampuni 10 tajiri zaidi ulimwenguni za bidhaa hizi za kielektroniki kwa mwaka 2020. Namba 10 ni Intel. Kampuni ya kimataifa Intel kutokea Santa Clara, California nchini Marekani inakamata nafasi ya 10 katika orodha hii ikiwa na mauzo ya jumla ya dola bilioni 55.9. Kampuni hii imeweza kulikuza jina lake na kuifanya moja ya kampuni bora zaidi ya uzalishaji wa mifumo ya simu pamoja na tarakilishi. Kampuni hii ilianzishwa mnamo mwaka 1968 na Gordon Moore pamoja na Robert Noyce. Intel huzalisha teknolojia mbalimbali kama vile processor na wateja wake wakubwa ni Apple, Dell, HP, Lenovo na kadhalika. Bidhaa nyingine zinazozalishwa na Intel ni kama vile server chips, car security system, personal office, energy monitor pamoja na bidhaa mbalimbali za kielektroniki. Namba 9 ni LG Electronics. LG Electronics ni kampuni ya kimataifa ya vifaa vya kielektroniki iliyoanzishwa mwaka 1958 na Hiwoko nchini Korea ya Kusini. Makao yake makuu yanapatikana Yeouido-dong jijini Seoul nchini Korea Kusini. LG yenye mauzo yapatayo dola za Kimarekani bilioni 56.84 inakamata nafasi ya 9 katika orodha hii. Kampuni hii imegawanyika katika vitengo vikuu vitano vya kibiashara: bidhaa mbalimbali za burudani kama vile runinga, viyoyozi, vifaa vya nyumbani kama vile pasi, vifaa vya simu na kompyuta pamoja na vifaa vya magari. Bidhaa zitokanazo na kampuni ya LG ni kama vile runinga, majokofu, mashine za kufulia nguo, simu za kisasa, smartphone, na vioo vya kompyuta. Namba 8 ni Toshiba. Kampuni ya kimataifa Toshiba yenye makao makuu pale Tokyo nchini Japan inakamata nafasi ya 8 katika orodha hii. Kampuni hii ilianzishwa mwaka 1938 na ilipewa jina la Tokyo Shibauru Electric KK. Toshiba inajishughulisha na uzalishaji wa uuzaji wa vifaa na mitambo ya umeme, vifaa vya mawasiliano, vifaa vya matumizi ya nyumbani, mifumo ya uendeshaji na viwanda, mifumo ya kitabibu, vifaa vya maofisini. Kampuni hii yenye mauzo yapatayo dola za Kimarekani bilioni 63.2 inashika nafasi ya 8 katika kampuni za kielektroniki zenye utajiri zaidi duniani, na pia Toshiba inashika nafasi ya 5 katika mauzo ya kompyuta duniani. Ya 7 ni Panasonic. Panasonic Corporation ni kampuni ya kimataifa ya Kijapani yenye makao makuu yake pale Osaka nchini Japan. Kampuni hii ilianzishwa mnamo mwaka 1918 na Konosuke na mpaka sasa ni takriban miaka 100 tokea kuanzishwa kwake. Panasonic yenye mauzo kimataifa chenye kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 73.5 inakamata nafasi 7 katika orodha hii.
Panasonic imeweza kujijengea umaarufu mkubwa sana teknolojia ya kielektroniki na imeweza pia kufungua vituo mbalimbali vya uzalishaji katika mataifa kama vile India, Indonesia na pia maeneo mengine kama vile Amerika ya Kaskazini na Ulaya. Panasonic huzalisha bidhaa kedekede katika soko la dunia kama vile runinga, kiyoyozi, kamera, vifaa vya mawasiliano, baiskeli, projekta na nyingine nyingi, na hivi karibuni walitoa runinga ya kisasa inayoendeshwa kwa mfumo wa Firefox OS. Panasonic pia huzalisha bidhaa zisizo za kielektroniki. Ya sita ni Sony. Sony Corporation ni kampuni ya kimataifa kutokea nchini Japan na ilianzishwa miaka takriban 70 iliyopita. Sony yenye makao makuu yake jijini Tokyo nchini Japan ilianzishwa na Masaru Ibuka pamoja na Akio Morita na kipindi cha nyuma ilijulikana kama Tokyo Tsushin Kogyo KK. Kampuni hii inahusisha vitengo vikuu vinne vya kibiashara: filamu, muziki, vifaa vya kielektroniki pamoja na huduma za kifedha. Sony ni kampuni iliyoliteka soko la dunia kwa kiasi kikubwa sana, hasa katika bidhaa za michezo ya kompyuta na runinga. Upande mwingine ni kwenye muziki na filamu kupitia Sony Music Entertainment pamoja na Sony Picture Entertainment. Bidhaa zitokanazo na Sony ni kama vile simu aina ya Sony Xperia, kompyuta mpakato Sony VAIO, runinga ya Sony Bravia, michezo kuna Sony PlayStation, DVD players na kadhalika. Pia Sony hutoa huduma mbalimbali za kifedha za kitabibu kwa wateja wake. Jumla ya mauzo ya Sony ulimwenguni ni dola za Kimarekani bilioni 76.9 ambayo yanaifanya Sony kukamata nafasi ya sita katika orodha hii ya kampuni 10 tajiri zaidi duniani za bidhaa za kielektroniki. Ya tano ni Hitachi. Kampuni ya Kijapan Hitachi Limited ilianzishwa mwaka 1910 sehemu inayofahamika kama Ibaraki nchini Japan. Kampuni hii ilianzishwa na Namihei na makao makuu yake ni jijini Tokyo nchini Japan. Hitachi ina vitengo vingi vya kibiashara kama vile mfumo wa umeme, mifumo ya tehama, vifaa vya kielektroniki, miundombinu ya kijamii, mitambo ya ujenzi, mifumo ya viwandani pamoja na huduma za kifedha. Vipaumbele vikuu vya Hitachi ni pamoja na miundombinu ya reli, mifumo ya nishati, vifaa vya majumbani na tehama. Hitachi ina mauzo yapatayo dola za Kimarekani bilioni 91.26. Inashika nafasi ya tano katika orodha hii. Ya nne ni Microsoft. Microsoft Corporation MS ilianzishwa mwaka 1975 kule Albuquerque, New Mexico nchini Marekani. Microsoft ilianzishwa na bilionea Bill Gates pamoja na Paul Allen na makao makuu yake hivi sasa ni pale Redmond, Washington nchini Marekani. Kampuni hii inajishughulisha na uzalishaji na uuzaji wa mifumo ya uendeshaji wa kompyuta, computer software, vifaa vya kompyuta pamoja na bidhaa nyinginezo za kielektroniki. Bidhaa za Microsoft ni kama vile operating system, michezo ya video, simu, huduma za matangazo na kadhalika, ukiacha mbali uzalishaji wa software. Microsoft pia wanatoa bidhaa mbalimbali za hardware kama vile vifaa vya michezo ya video, Xbox gaming consoles. Kwa mauzo ya dola za Kimarekani ni bilioni 93.3. Microsoft inakamata nafasi ya 4 katika orodha ya kampuni 10 tajiri zaidi duniani. Kampuni ya tatu tajiri zaidi ya kielektroniki ni HP. Kampuni hii ilianzishwa na William Hewlett pamoja na rafiki yake David Packard mnamo mwaka 1939, ambapo majina yao ya mwisho yameunganishwa na kupatikana jina la HP, yaani Hewlett pamoja na Packard. Makao makuu ya HP ni pale Alto, California nchini Marekani. HP hutoa huduma mbalimbali za software, hardware.
pamoja na vifaa vinginevyo vya kompyuta. HP huzalisha bidhaa mbalimbali kama vile vifaa vya uchapishaji, kompyuta, mifumo ya uendeshaji wa kompyuta, simu, kamera na kadhalika, na pia hutoa huduma za kifedha na uwekezaji. Jumla ya mauzo ya HP duniani ni dola za Kimarekani bilioni 109.8. Kampuni namba 2 ni Samsung Electronics. Samsung Electronics ni kampuni ya pili tajiri zaidi duniani ya bidhaa za kielektroniki iliyoanzishwa mnamo mwaka 1969. Makao makuu yake ni pale Suwon nchini Korea ya Kusini. Kampuni hii ina vitengo vitatu vya kibiashara: vifaa vya kielektroniki, mifumo mbalimbali ya utendaji pamoja na tehama. Umaarufu wa Samsung umeiwezesha kampuni hii kuwa miongoni mwa wazalishaji wakubwa wa simu za mikononi, tablet na kadhalika duniani. Miongoni mwa bidhaa za Samsung ni kama vile kamera za digitali, runinga, viyoyozi, majokofu, vifaa vya maofisini kama vile printers na kadhalika. Samsung pia huzalisha vioo vya OLED kwa ajili ya kompyuta na simu za mkononi. Samsung yenye jumla ya mauzo ya kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 195.9 imeweza kuwa kampuni inayoongoza kwa uzalishaji wa simu za mkononi duniani na inashindana vikali sana na kampuni ya Apple pale nchini Marekani. Apple ndiyo kampuni tajiri zaidi duniani ya kielektroniki, ndiyo inayoongoza hii Apple. Apple ilianzishwa mnamo mwaka 1979 na Stephen Paul Jobs pale California nchini Marekani. Makao makuu ya Apple ni Cupertino, California nchini Marekani. Kampuni hii inajishughulisha na ubunifu pamoja na uzalishaji wa kompyuta pamoja na simu za mkononi na mifumo yake, ambapo bidhaa hizi huuzwa duniani kote. Apple imejijengea umaarufu zaidi duniani kutokana na bidhaa zake kama vile iPhone, iPad, iPod, Mac, Apple TV, Apple Watch, huduma za iCloud, magari ya umeme na kadhalika. Apple pia imeenea katika sekta mbalimbali za kimtandao hasa internet kama vile App Store, iTunes Store, iBook Store na kadhalika. Apple imefikia mauzo ya dola za Kimarekani bilioni 199.4 ikiifanya kuwa kampuni tajiri zaidi duniani ya bidhaa za kielektroniki. Hizi ni baadhi tu ya kampuni zilizoweza kuleta mapinduzi makubwa sana za kiteknolojia hasa za kielektroniki duniani. Na kadri siku zinavyokwenda kupitia watu, yaani kupitia wao, tunaweza kufanya mambo yetu kwa urahisi na ufanisi zaidi. Natumaini utakuwa umefaidika vya kutosha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia usisite kutoa maoni yako kuhusiana na makala hii. Asante. Jina langu ni Chicharito Jeiara, ila nikombe tu subscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata zile taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia.